Tayari ameshapendeza, amevaa uzi wake wa Young Africans. Kodi alizopiga ni black, jezi nyeusi, pants nyeusi na raba yake nyeusi. Wametokelezea wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuishuhudia sasa ile siku ya mwananchi leo hii. Vitu mbalimbali kwenda kufanyika, wachezaji kutambulishwa, lakini pia burudani za hapa na pale. Tutazungumza naye namna ambavyo amejiandaa kuvibe kuanzia mwanzo wa shughuli mpaka mwisho. Vipi kuhusiana na mtani wake, watamfunika mapema? Jana waliujaza uwanja. Vipi ndugu yangu?
Freshi.
Wema?
Kwema.
Mbona mapema mno?
Leo jambo la kitaifa leo Afrika inaenda kusimama, kwa hiyo lazima tuje Lupaso mapema sana. Yaani tuje mapema tuujaze kwa wakati ili hata wale ambao mpaka saa ikifika saa 8 wanataka kutegemea kuja taifa, wakishachungulia tu kamera za Azam TV wabaki nyumbani. Kwa hiyo ninakuhakikishia mpaka saa 4 saa 5 uwanja utakuwa ni full house, sio sold out. Hii ni full house.
Mnajisikiaje wananchi kwa mapema mmewahi, lakini pia watu wameshaanza kujitokeza uwanjani na kuingia ndani?
Ya, mpaka sasa hivi ukiangalia ni saa wastani wa saa 3 tayari uwanja tayari ushaanza kufurika. Yaani sasa hivi milango inafunguliwa, watu tunaingia ndani kufanya jambo letu. Tumeona jana ndugu zetu wamerukaruka, wamefanya usafi, hakuna kingine cha maana tulichokiona zaidi ya kelele tu. Usafi umefanyika kwa wakati, leo ndio jambo kubwa.
Kurukaruka vipi tena?
Jana kulikuwa siku ya usafi. Jana Jumamosi usafi day kitaifa. Tarehe 3 siku ya usafi, jana washafanya usafi wa hali ya kutosha. Leo ndio shughuli yenyewe. Leo ndio kuna shughuli ambayo inaenda kuifunika Afrika. Yaani Afrika leo inaenda kushuhudia kwamba kuna tamasha kubwa ambalo watu wa Afrika walikuwa wanasubiria ni leo Jumapili.
Tamasha la jana ulilishuhudia bila shaka, kwa sababu umeshaelezea hapo. Kipi ambacho watano wamekifanya kimekufurahisha?
Zaidi ya mtu kuvaa tu Kimasai afu ametinga moka ofisini. Yaani sijaona kitu kingine kigeni. Kwa sababu unapofanya tamasha lazima ufanye tamasha ambalo kwamba msimu uliopita uzidi kitu fulani, yani ukizidi kitu fulani. Umeona? Sasa hatujaona kitu ambacho kimezidi zaidi kuvaa tu Kimasai ndugu yangu na kuvaa moka zile za kwenda kusaini kama mwalimu mkuu.
Ahmed kafanya ubunifu,
Kweli hakuna cha maana kilichofanyika zaidi ya zile nyenze kupiga piga kelele jukwani, hakuna kingine. Sijaona kama kuna kitu kingine ambacho cha ziada kimefanyika. Ni kelele mtindo mmoja, nyenze mtindo mmoja, hakuna cha maana kingine zaidi mtu tu kuvaa ile minini, alivaa sijui baibui lile sijui linyoya lile limkia, hakuna cha maana. Hakuna cha maana kilichofanyika. Nyinyi wenyewe mmeona, hata wachezaji mpira unaocheza haueleweki. Umeona? Ila sawa, hatuwezi kuwalaumu kwa sababu wamechukua timu ambayo wako level nayo. Umeona? Kwa hiyo kweli kwa upande wao wamefanya kivyao.
limepigwa bana jana.
Kwa upande sana si kweli tumeona pia limepigwa. Tumeona kweli.
Kwa hiyo tarehe 8 mtaamua mlete timu au wawafuate hivi.
Tumeliona kweli pila limepigwa. Ila sisi tulikuwa tunaomba tukacheze Bunju. Tulikuwa tunaomba tukacheze ewa, tuwafuate Bunju. Tarehe 8 tulikuwa tunaomba tuwafuate Bunju.
Kubwa zaidi Rastamani mliokuwa mnatamba naye, Rastamani wa Ulaya, Rastamani wa Ulaya. Jana wamemsamehe na wamemtambulisha na kakiwasha.
Lastamani?
Kibu.
Hii sio Kibu, sisi tulizungumzia Lastamani mwingine tu.
Rasta gani?
Tuliwaambia leo kuna surprise ya Lastamani, surprise.
Kama kuwa na rasta hivi zaidi.
Usubiri, surprise Lastamani iko pale pale. Ushanielewa? Surprise ya Lastamani iko pale pale. Ipo pale pale. Kama jana ameenda kubeba mabegi yake jana, wewe utajuaje?
Kama jana hawajaachia.
Haya. Wewe mtu ameshasema atapewa adhabu na klabu yake. Umeona? Kwa kuto kujiunga kwa wakati kambi na timu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama ushatoa adhabu, adhabu gani ambayo inatolewa afu asubuhi mtu yuko nani, yuko mazoezini? Unajua siku zote kwenye timu lazima kuwe na star. Hawa jamaa hawana star kwenye timu. Star wao walikuwa ni Clatous Chota Chama.
Ala?
Haya, kwenye timu yoyote duniani, kwenye timu yoyote duniani, kwenye timu yoyote duniani lazima kuwe na mchezaji star.
Kwa sasa hivi Kibu amejivisha ustaa. Kwa Kibu amejivisha ustaa ule wa chama.
Amejivisha ustar, lakini ile kuna star mwingine anatangazwa hapa. Hivi vitu vishatokeaga sisi miaka hiyo tukianza kutoa story hapa, sijui kina nani Mkapa walikuwa tulikuwa tunafanya nao mazoezi, mtu anatoka mbio moja kwa moja, anatoka mbio moja kwa moja Msimbazi anakuja Jangwani.
Bana inakuwa jambo la ajabu.
Hamna hizo historia. Mchezaji amefanya mazoezi akatoka mbio mbio, watu wamekuja mkamatia pale Kaunda. Vipi ombe bwana, bwana mimi nimekuja na mabegi yangu leo.
Subiri.
Mimi nimekuja na mabegi yangu, hata msiponipa mkataba, mimi nacheza Yanga.
Kwa hiyo tusubiri hiyo surprise baadaye. Huenda akageuka.
Subiri na surprise iko pale pale, Malastamani bado wapo. Sababu hamjui, mnaweza kwa Lastamani kuja kubeba gloves za Diala, mnajuaje? Hii Lastamani anakuja kubeba gloves za Diala. Kwa hiyo Lastamani yupo, yani surprise ya Lastamani iko pale pale. Yani watu leo tutatoka Kibob Male leo pale, tutatoka Kibob Male mwanzo mwisho.
Wanasema wana treni ya umeme na striker refu kuliko goli.
Na tumeona huu wa penalty imepaa. Haluki. Haluki hiyo.
Yaani huyo haruki kwenye penalty, haruki kiletwa hu hu imepaa. Ndio tunawataka tu kama wale. Papa kileta hu imepaa. Si hawaruki? Hawaruki.
Bana El Bugatti kwenye show zake atambulisha wachezaji, lakini yeye mwenyewe pia alikuwa anajiuliza Chama, Azizi, Pacome, sijui Dube, Baleke anakwenda kuwatambulishaje?
Ewa.
Ameshawadokezea dokezea chochote El Bugatti?
Siku kubwa, timu kubwa, wachezaji wakubwa, mashabiki wakubwa, wasemaji wakubwa. Njoeni leo muone namna ya kutambulisha wachezaji. Leo alishasema hatumfungi kamba awamu hii. Awamu hii mtu afungi kamba. Wewe huku una Dube, huku una Pacome, katikati una Chama, Aziz Ki. Unategemea mtu atakufungua kamba kweli ndugu yangu?
Kwa nani hao?
Hawezi, huwezi kuita mtu kirahisi tu. Oh, nani, mnani sijui Debora njoo. Kuna namna ya kutambulisha wachezaji namna.
Bora Debora Fernandes Mavambo.
Anaitwa nani? Debora. Alofunga goli anaitwa Debora.
Dibra.
Goli lenyewe lilikuwa offside. Debora amefunga goli na offside.
Bonge la free kick ile.
Offside. Sasa mtaki. Si ndio alileta hu ha hu.
Offside ile bonge la
Si hu ha hu ikapaa. Tunamtaka yule yule, tunamtaka yule yule ambaye hu hu penalty hu.
Si lile la mbali. Tunamtaka striker refu kuliko goli.
Ndio tunamtaka huyo yule.
Steven Mukwala.
Aluki ikiletwa hu ha ameikosa. Ndio tunamtaka huyo.
Goli limeogopa jana.
Kwa hiyo leo tunakwenda kutambulisha wachezaji wakubwa kimataifa. Unajua Yanga tumeboresha, hatujaokota okota. Maana kuna kusajili na kuokota okota na kuna kuboresha. Sisi tumeboresha. Kwenye usajili sisi tumesajili mchezaji mmoja tu.
Msajili nani wewe?
Boka.
Shadrack Boka.
Ewa, ule ndio usajili. Tumeboresha. Kwa sababu tumewachukua wachezaji ambao wazee wa Yanga.
Kama mna wazee. Kama mna wazee.
Yaani hao wetu sisi. Yaani yule Chama wa kwetu. Chama wa kwetu sio wao.
Mnawaambia kwani wanaumia wewe?
Chama wa kwetu. Chama yule, yani Triple C huyu. Tena Chama herufi kubwa. Hapa tunazungumzia Chama herufi kubwa. Sio Chama yule wa kipindi kile yule. Yule alikuwa anatembea anafanya hivi. Huyu Chama Triple C Mwamba Lusaka huyu.
Walikuwa wanasema Chama sasa hivi anatembea vizuri akiwa Yanga.
Huyu sasa hivi straight. Amekutana na timu ambayo wewe unakokimbilia moto ndo kwenye nyasi ndugu yangu. Ushaelewa? Yaani unakokimbilia moto siku zote ndo kwenye nyasi. Ushaelewa? Kwa hiyo leo waje washuhudie namna ya kutambulisha wachezaji wakubwa. Sijui umeelewa? Yaani unatambulisha wachezaji huku unashushia maji baridi safi, safi kabisa. Wachezaji wakubwa, timu kubwa, wasemaji wakubwa. Tuko hapa leo Lupaso. Waje kushuhudia show za kibabe, show za jioni.
Kwa hiyo mnawakaribisha.
Hii lazima tuwakaribishe kama wakipata nafasi, lakini kwa sababu uwanja sisi ni full house, sio sold out, ni full house. Full house mapema sana, mapema sana, mapema. Waite waje, waite waje, wananchi waje kushuhudia jambo kubwa la kitaifa. Leo sio saa 9, leo uwanja una saa ngapi?
Saa 9 ulikuwa umesha.
Saa 9 sasa Simba likote huko. Sisi saa 5 haufiki. Uwanja unajaa.
Saa 5 haifiki.
Saa 5 haufiki.
Panajaa.
Saa 5 haufiki ule uwanja ule.
Kali.
Wewe kwenye check sound tu tumejaa vile. Check sound jana tumejaa vile.
Kwa hiyo mlianza kuja kwenye check sound.
Kwenye check sound tumejaa. Sijui umeelewa? Kuja kufananisha na midunduka na kuja kujaza timu siku kujaza uwanja saa 12 jioni. Na alikuwa fungulia dogi. Hu, hu, fungulia dogi. Nataka fungulia dogi. Hu, hu, fungulia dogi.
Shukrani sana.
Asante.